Sasa huyu hapa bi mkubwa anaitwa Moremi. Ni wale watu wazima ambao wamefanikiwa sana kimaisha, kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa ofisini tu na miradi mingi. Mida hii anaongea mikakati ya kibiashara na huyu mzee hapa. Lakini wakati maongezi yanaendelea, kuna message nyingi mno kutoka kwa wanaume tofauti tofauti zikawa zinaingia kwenye simu ya Moremi. Akina Chuka na Makinde wanatuma vinyuens tu, na ukizisoma hizi message unajua kabisa hawa wanaume wote wana mahusiano ya kingono na Moremi. Akina Damian wanaomba hela za mafuta ya gari, kwa hiyo Moremi huwa anawanunua hawa wanaume wote. Utanielewa vizuri muda sio mrefu. Moremi ni mwanamke ambaye anajipenda sana na anazingatia sana muonekano wake. Moremi hata akiwa nyumbani bado message za wanaume zikawa zinaingia kwenye simu yake. Wengi wanaomba kukutana naye tena, maana kila baada ya tendo Moremi huwa anawamwagia pesa nyingi mno. Basi bwana akatundika mkoba begani kisha akatoka kwenda kumbi za starehe. Huko viwanjani kuna mwamba akamfuata akamwambia anataka kumnunulia kinywaji. Moremi akamwambia, si unaona tayari ninacho hapa. Mchizi akasema, oh, basi nikununulie kingine. Moremi akasema, kwa nini usiseme direct kitu unachotaka? Mchizi akasema, okay, naitwa Timi. Moremi akasema, majina hayana maana kwangu. Akanyanyuka akamwambia, nifuate. Timi akamfuata. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Moremi. Moremi akamwambia, hebu toa tisheti nione ninadili na mtu wa aina gani. Timi akatoa nguo, tisheti. Moremi akamcheki akamwambia, panda kitandani alafu umalizia na hizo nguo zilobaki. Timi linaenda tu hata alijiulizi. Ila vibenteni bwana. Kwa hiyo kika happen. Kesho yake asubuhi na mapema Moremi kashajiandaa anataka kwenda zake kazini. Akamkurupua mchizi kutoka usingizini kisha akampatia pesa yake. Akisha akaniuliza, ya nini? Moremi akamwambia, kwa muda wako unaiweza kazi. Timi akasema, unanitania eh? Yaani hivyo tu? Moremi akamwambia ndio. Mchizi akauliza, kwa hiyo hutaki hata namba yangu? Moremi akasema hapana. Akamwaga akaondoka. Moremi anafanya hivi kwa wanaume wote. Tutajua vizuri baadaye ni kwa nini. Sasa Moremi ana msaidizi wake binafsi ambaye ni huyu jamaa anaitwa Jacob. Mara zote Moremi huwa anamjibu majibu ya kavukavu tu, maelekezo ya kazi, yani usiriasi mwingi sana kati yao. Madam huwa acheki naye kabisa. Moremi pia ana shoga yake wa karibu sana aitwaye Kemi. Huyu anamwambia kila kitu, mpaka ishu yake ya kulala na wanaume tu bila kuwa na mahusiano nao. Kemi akawa anashangaa, siamini, mpaka leo bado unaenda hivyo hivyo tu, yani bila mahusiano wewe ni ngono tu. Moremi akasema hiyo ndio nzuri zaidi. Wakacheka sana pale. Kisha wakaona waachane tuna hilo swala kwanza. Moremi akasema msusi wake anahama hapa, kwa hiyo hatakuwa na msusi na hataki kuanza kuzunguka Lagos nzima kutafuta msusi mpya. Kemi akamwambia kuna mchizi mmoja anamjua ni msusi mzuri mno, lakini yeye anatoa huduma za nyumbani tu. Yuko vizuri mno kwenye kazi yake na ni handsome sana. Moremi akasema handsome? Na wewe na yeye unataka uni set up na msusi wako? Kemi akamwambia acha majivuno bwana, eh? Lakini hata hivyo sidhani kama ni type yako kweli eh? Moremi akasema okay, utamwambiaje basi? Kemi akamwambia sawa, atamuunganisha naye. Huyu hapa ndio msusi mwenyewe sasa. Jina lake anaitwa Osas. Akapokea simu kutoka kwa Moremi. Moremi akajitambulisha kwamba yeye ni rafiki wa Kemi. Kampigia mahususi ya kuweka appointment ya Jumamosi saa 7. Osas akasema utanisamee madam, Jumamosi nzima niko booked. Moremi akasema atalipia mara mbili ya cancel hizo appointment zote. Osas akasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu aliwahakikishia kabisa wateja wake. Vipi Jumapili mchana baada ya kanisani kwenye saa 5 hivi? Moremi akasema saa 10. Osas akasema sawa, saa 10. Moremi akamwambia usichelewe. Osas akasema sitochelewa. Madam akakata simu, lakini akavutiwa sana na misimamo ya Osas. Jumapili ndio hiyo ikafika, Moremi yuko zake busy anafanyia kazi nyumbani, mara Osas akaingia na vitendea kazi vyake. Akamsogelea madam akasema, samahani, mlinzi kaniambia niingie tu kwamba ulikuwa unasubiria. Moremi kimya kama vile hajamsikia. Baada ya dakika moja ndo akamgeukia akamuuliza, wewe ndio msusi? Mchizi akasema ndio, Hair by Osas, naye akajitambulisha Moremi. Moremi anamshangaa kinoma muda huo. Mchizi akauliza, niweke wapi vifaa? Moremi akasema Kemi anakusifu sana. Mchizi akasema nafurahi, sijawahi kumwangusha. Moremi akasema lakini standardi zake zinatofautiana na zangu. Mchizi akakohoa tu, kweli leo kakutana na mtata. Akauliza, tunaanzia wapi? Moremi akasema kawaida lakini yenye mvuto wa kifahari. Mchizi akasema sawa. Moremi akamuuliza umefanya hii kazi kwa muda gani? Osas akasema miaka 10. Moremi akamuuliza na unapenda unachofanya? Osas akasema ndio, tena sana, kwa sababu kwake sio ishu ya nywele tu. Kwa hiyo ni nini? Mchizi akasema ni confidence. Pale mwanamke akijisikia vizuri kuhusu yeye mwenyewe, confidence inaonekana. Moremi akagununa tu, inaonekana maneno ya Osas yamemuingia sana Moremi. Akamwambia unaweza ukaweka pale na hizo hapo ndio nywele. Basi kweli mchizi akaanza kazi. Kuna wigi moja alikuwa analinyoosha, anafanya mambo kitaalamu mno. Moremi akajikuta anamwangalia tu muda wote.
Nywele ilivyokamilika akamvalisha. Kwenye kumtengeneza pale Moremi akili yake iko mbali mno. Osas akampatia kioo ajiangalie. Moremi akajiangalia akaipenda sana ile nywele. Hakutegemea kabisa kama jamaa angeweza kutoa kitu kizuri kama hiki. Basi Moremi akanyanyuka akaenda chumbani, akarudi na bunda la hela akamshikisha Osas. Osas akauliza, "Ah, mbona hela nyingi sana?" Moremi akamwambia, hiyo ni tip, uko vizuri sana kwenye kazi yako. Osas akasema, asante madam. Moremi akamuuliza, kwa hiyo mara zote unafanya vitu kiprofessional? Osas akasema, najaribu tu. Moremi akauliza tena, unachukulia serious sana kazi yako, si ndio? Mchizi akasema, ndiyo, nashukuru kwa kila kitu madam. Moremi anamwangalia kwa makini tu. Mchizi akamwambia, uwe na siku njema madam. Moremi akamsogelea kisha akamwambia, na wewe pia. Kisha akasogea pembeni, akajisemea acha michezo ianze. Basi ilipofika kesho yake, Osas akiwa nyumbani na marafiki zake waliokuja kumtembelea, Paul na Teo. Paul anamuuliza Osas, vipi kuhusu ule mpango wako wa kufungua saluni, umefikia wapi? Osas akasema bado anafuatilia, kuna ndugu yake akamuunganisha na baadhi ya wawekezaji ambao wanakaikoa nao muda wa saa 7 hivi. Teo akasema, lakini mzee, vipi haya mashuga mami yako haya hayawezi kukupa hata naira milioni 100? Wewe una wateja matajiri bwana, alafu ni handsome pia. Paul akasema, mbona unaongea kama vile umjui huyu jamaa? Huyu si pasta. Anaweza akaona sugar mami kweli, lakini yeye ndo akawa analihubiria matendo mema. Osas akawaambia wazee, hofu ya Mungu ni kitu cha muhimu jamani. Sasa kuna maana gani ya kupata kila kitu humu duniani halafu unapoteza roho yako? Teo akasema, muangalieni huyu jamaa, uko slow kinoma, kwa nini unafanya hivi ase? Osas akawaambia, acheni bwana, Mungu mwenyewe atanitumia msaidizi wangu wakati ukifika. Siku kadhaa mbele, Moremi akamtumia message Tei, kibenteni chake kingine, akamwambia aje kwake saa 4 usiku. Teo akasema chapu mno, atakuwepo eneo la tukio. Baada ya muda Teo akafika moja kwa moja chumbani mzee, shughuli ikafanyika. Moremi akawa anamwangalia tu mchizi alivyolala, akamkurupua, muda wa kuondoka sasa. Teo akawa anasema ah, amechoka ya mambo, yeye ana hisia naye, anataka waingie kwenye mahusiano. Moremi akasema oh, kwa hiyo sikutumia ile 500,000? Mchizi akasema hey, tumia tu. Moremi akacheka sana, akajua huyu tapeli tu, akamtumia michuzi yake. Teo akashuka akaanza kuvaa nguo aondoke tu. Moremi huyu analipia anachotaka ambacho ni tendo tu, hakuna hisia hapa. Tutajua zaidi baadaye ni kwa nini. Sasa turudi kwa Osas akiwa anaendelea na interview na wawekezaji tofauti tofauti ambao watadhamini saluni yake ambayo anataka kuifungua, lakini mara nyingi akawa anakataliwa tu. Basi akiwa anaendelea na shughuli zake, simu ya Moremi ikaingia. Vile anapokea tu hivi, Moremi akamwambia Jumamosi saa 7. He, hiyo haina hata salamu mzee. Osas akasema sawa, hakuna shida. Moremi akamwambia usichelewe. Mchizi akasema hatochelewa. Simu ikakatwa. Baada ya hapo Moremi akakutana na Kemi na akaanza kumsifu sana Osas kwamba msusi wake yuko vizuri mno, amemfanyia booking tena. Kemi akacheka sana kisha akamuuliza, una uhakika lakini umembook tena kwa sababu tu ya huo uwezo wake wa kukutengeneza nywele au kuna mengine? Moremi akasema, kwani haiwezi kuwa vyote vyote? Wote wakatoa kicheko cha kitajiri. Kemi akasema Osas ni mwanamke mwenye adabu sana, huwezi ukamnunua. Moremi akasema kila mtu ana bei yake. Wakacheka mno, pesa si ipo, unachekaje na pesa huna? Jumamosi ikafika. Moremi akasema Osas, umefika ndani ya muda. Mchizi akasema ndiyo, nilikwambia nitawahi. Moremi akasema okay, rafiki yangu ana birthday kesho, kwa hiyo nilikuwa nafikiria nywele fulani hivi ya kifahari. Osas akabidi aanze kumwangalia vizuri sasa ili ajue anaanzia wapi. Ila akili sasa ya Moremi ipo wapi? Osas akaanza kazi. Akiwa anaendelea na kazi, Moremi akamuuliza, vipi, mbona hauna saluni au hupendi tu? Osas akasema anatamani sana kupata saluni yake, lakini bado hajafanikiwa kwenye hilo. Moremi akauliza, sasa kwa nini? Mchizi akasema bado anatafuta wawekezaji. Oh, Osas akasema lakini sio kwamba nakuomba wewe ndio uwekeze, hapana, nakwambia tu. Moremi akamsogelea karibu, kisha akamwambia haya, vipi kama nimevutiwa kuwekeza? Sasa unavutiwaje bado hunjui mimi? Moremi akasema nakujua vya kutosha, una kipaji, una nidhamu, una passion kubwa na unachofanya, na unajua kuhudumia wateja wako vizuri. Wachache sana wanaofanya hivyo. Osas akashukuru tu. Hapo hapo Moremi akapokea simu kutoka ofisini huko. Alipomaliza kuongea na simu tu, Osas naye akawa akamaliza kuandaa ile wigi. Akamuonyesha, akamuuliza analionaje. Kwa mara nyingine tena Moremi akalipenda mno, mpaka akasema ataonekana kama binti wa miaka 25 akilivaa ili. Osas akamwambia siku zote unaonekana binti wa miaka 25. Hiyo ikamchukua Moremi. Akasema nionyeshe mpango wako wa kibiashara. Unaweza kunitumia kwa email? Mchizi akawa haamini. Ah, kweli? Moremi akasema ndiyo, nitaipitia na nitakwambia nafikiria nini. Osas akasema sawa, atafanya hivyo. Amtajia tu email yake. Moremi akasema tayari nimekutumia kwenye WhatsApp na tayari nimefanya malipo ya hili wigi. Osas akapokea notification, hela nyingi mno. Moremi akamwambia sio kitu. Mchizi akashukuru tu. Moremi akamwambia inabidi uanze kuniita Moremi, nasisitiza kabisa kwenye hilo. Osas akasema sawa.
Moremi. Mchizi alivyorudi nyumbani akawasimulia washikaji zake kwamba Moremi kamuomba mpango wake wa kibiashara. Paul akasema ehe, vitu vya sugar mami vinaanza sasa. Osas akamwambia wazee, wala hata sio hivyo. Paul akasema sio hivyo ndio vipi? Unahisia anafanya hayo yote tu kwa sababu ya moyo safi? Osas akasema ndio hivyo. Paul akamwambia mzee, muda sio mrefu utaambiwa ushushe suruali hiyo. Osas bado akawa anatetea tu kwamba Moremi sio mtu wa aina hiyo bwana. Osas alimtumia Moremi mpango wake wa kibiashara na Moremi akawa anaupitia hapa. Baada ya kupitia akamtumia message Osas kwamba aje ofisini kwake kesho mapema sana. Osas akajibu kesho mapema mno atakuwepo hapo. Lakini ukiangalia message ya Osas bado anamuita Moremi ma. Hilo likamkera mno Moremi. Ila akasema tutaona tu huko mbele itakuwaje.
Inaendelea. Usikose part 2.